Tuliamua kuanzisha kampeni ya Twenzetu Burigi Chato kwa malengo ya kufungua sakiti ya magharibi mwa nchi yetu kiutalii. Sakiti hii kwa sasa katika miaka hii ya karibuni toka Rais Magufuli ameingia madarakani imepata hifadhi mpya za taifa tatu, na hifadhi ambayo tunaona kimkakati inapaswa kuwa kinara wa hifadhi nyingine ni hifadhi kubwa kuliko zote ambazo zipo ukanda huu kwa upande wa kaskazini magharibi, ambayo ni hifadhi ya taifa Burigi Chato. Kufanya kampeni na wasanii mbalimbali mashuhuri ambao wana ufuasi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, na tuliona tufanye mwisho wa mwezi Novemba ili iwe hamasa kwa ajili ya kukuza utalii wa ndani, kwa sababu Watanzania wengi hususan hawa wenye uchumi wa daraja la kati, yani middle class, huwa wanapenda kufanya safari zao za likizo mwezi Desemba. Kwa hivyo kwa sababu Disemba imekuwa ni kipindi ambacho Watanzania wengi middle class wanapenda kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali ya vivutio ikiwemo kwenye fukwe zilizoko pwani ama zilizoko Zanzibar ama zilizoko nchi jirani kule Mombasa, Lamu. Pia wanakwenda kwenye hifadhi za taifa. Mwaka jana, mwaka juzi mimi nimeshuhudia Watanzania wengi sana, lakini pia hata wa Kenya, watu wa Malawi, watu wa Zambia wamekuwa wakija Tanzania kufanya ziara za kitalii. Kwa hivyo kwa kuwa Desemba hii ina fursa ya kuijiwa na watalii wengi wa ndani na wa nchi jirani, pia hata wa nje pia wanakuwepo wengi, tuliona tufanye hii kampeni kidogo iboost hii circuit kwamba walau kwanza ijulikane, lakini pili itembelewe kwenye mwezi huu wa Desemba ambao unakuja. Na tunaona kampeni yetu kwa kweli imepata mwitikio mkubwa. Reach imekuwa kubwa, watu wengi wanauliza maswali na huo ni mwanzo. Watu wanauliza kuhusu gharama. Kwa hivyo hatua yetu ya pili kwenye wiki hii ya kwanza ya mwezi Desemba itakuwa ni kutangaza packages mbalimbali tukishirikiana na watu wa private sector ili Mtanzania ambaye anataka kwenda kutalii kwenye maeneo haya basi aweze kwenda na ajue ni gharama yake ni kiasi gani. Kwa mfano, siku za nyuma kulikuwa hakuna malazi ndani ya hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, lakini sasa hivi tumejenga kambi nzuri kabisa first class, na sisi wenyewe tumelala pale. Kwa hivyo kuna vyumba takriban 20 pale ambao vinaweza vikachukua wageni hata 40 ama 50. Lakini pia tume encourage pia wawekezaji wengine waweke vyumba pale Burigi Chato. Pia kule Ibanda Kyerwa tayari kuna mtu mwekezaji mmoja amejenga lodge. Kwa hiyo atakayetaka kwenda Ibanda ama Rumanyika kule kuna lodge ya uhakika kabisa. Atakayetaka kwenda Burigi Chato pia kuna kambi hiyo ya kufikia wageni ya uhakika. Atakayetaka kwenda kisiwa cha Rubondo kuna kambi pia kule nzuri kabisa ya asilia. Kwa hivyo maeneo yote haya sasa unaweza kwenda kutalii. Kwa hivyo ni hifadhi ambayo imezungukwa na barabara ya lami, lakini pia imezungukwa na maji. Na kutokana na uwepo wa mkakati wetu ndani ya serikali ya awamu ya tano kufungua utalii kwenye ziwa Victoria, pia tumenunua boat ambayo mojawapo ni luxury boat ya watu 50 ambayo itakuwa inazunguka ikifanya safari zake kutoka eneo la Ghuba ya Speke pale eneo la Madi inakuja jiji la Mwanza, ndani ya maji inapita inakuja hapa kisiwa cha Saanane, inakwenda kisiwa cha Rubondo, inakwenda eneo la Katete kwenye hifadhi ya Burigi Chato. Kwa hivyo utaona hifadhi zetu zimekuwa connected na zinakuwa connected na jiji la Mwanza. Kwa hivyo Mwanza sasa itakuwa ni hub ya utalii. Kwa hivyo watu wa Mwanza wanaweza wakaamua kwenda kufanya harusi ama mkutano ndani ya maji kwenye boti, ili mradi wawe na uwezo wa kuikodi. Kwa hiyo mtu anayekodi ukumbi ili kufanya harusi labda pale Gold Crest pale ama Malaika, anaweza akakodi boti yetu akaingia kwenye maji akafanya harusi yake wakarudi mjini, kwa sababu boti itakuwa na restaurant, itakuwa na vyumba vya kupumzikia, vyumba hadi vya nyota 5 mle. Kwa hiyo hata honeymoon unaweza ukabuku mle ukalala mle mle na mkeo baada ya harusi, ndugu akarudishwa, nyewe mkaendelea kupumzika kwenye boti mpaka asubuhi, hata siku 2 hata siku 3. Luxury boat. This is what I'm talking about.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.